Oza, e bwana niite kabisa ndani ya Mastaz TV, na kitu cha kwanza, kama ndo mara yako ya kwanza kuona clip hii hapa, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na ili ya kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye TV zetu au simu zetu kwenye ndani ya Mastaz TV. Na hapa nipo na watu wangu wa nguvu sana ambao niliishi nao sana na hata hivi bado nikingali naishi nao, ambao tunafanya kazi ya uandishi wa habari na utangazaji pia, lakini kwa sasa kuna sehemu ambapo wapo wanahusika na michezo na burudani. Kwa hiyo tupo uwanjani hapa, tutazungumza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho katika purukushani katika ligi ya watoto wadogo ambazo zilikuwa zinasababisha hii ligi isiendelee, ikiwa imesimamishwa kidogo, baadhi ya timu kuto kucheza kutokana na zile purukushani. Kwa hiyo kuna mengi watakuja kutuambia kwa kile ambacho wanachokuwa wanakisikia. Habari?
Salama kaka, kwema?
Uko poa?
Tupo fresh.
Kwa majina?
Naitwa Ruben Makonda.
Ruben Makonde.
Ah, ukitaka niite kaka Rubi.
Oh. Haina noma. Habari?
Asante sana bwana, mimi naitwa kwa jina la Venus Mzaliwa.
Mzaliwa. Kwa nini unaitwa Mzaliwa? Mzaliwa.
Mzaliwa ni jina la kimombo hiyo. Ukiingia nayo ndugu yangu unaweza ukafika mbali.
Okay, haina noma. Sasa kuna kile ambacho kwenye hii ligi ya watoto wadogo ambacho haga kilikuwa kinasemekana sana kuhusiana na uchawi. Barua zikawa nyingi sana. Huwa ilikuwa inasababishwa na nini?
Sio kwamba kwanza ni kushindwa kutafsiri sheria kwa sababu kwamba viongozi wa matimu walishindwa kuelekeza wachezaji wao kila ambacho wameendelea kupatana, kwa sababu kwamba mpira wa mchezo, mpira wa mguu ni mpira unaoendeshwa na sheria na kanuni. Sasa so wakifanya kikao wanashindwa kuwafundisha au kuwahabarisha wale wachezaji wao, ndo hilo linaleta shida.
Okay. Sawa, tujue kwamba kwenye mpira, hata na mpira watu tunaangaliaga sana, na baadhi kwenye sheria za FIFA na zingine sheria za nchi fulani fulani kuhusiana na michezo. Timu inapofanya makosa kwenye zile dakika 90 inaruhusiwa kunyang'anywa pointi na adhabu pia.
Yes, ipo hilo endapo kuna baadhi ya mambo ambayo mtakuwa mnakubali, kama kuchezesha mchezaji ambaye hajasajiliwa kisheria mnapoteza. Pia kuna kanuni zile ndogo ndogo za ligi, mkienda kinyume na zile, endapo zinaruhusu kunyang'anywa pointi, si mmeshakubaliana, mnanyang'anywa tu, haina shida.
Okay, sawa sawa. Majuzi kati kuna clip nimeiona mtandaoni kuhusiana na kiongozi wa michezo hapa kambini Nyarugusu. Ilifanyika kwenye fainali ya Deuxième Division. Kuna kile ambacho niliona mtandaoni kwa kuwa yeye alipigwa fimbo baadaye akakimbizwa na pikipiki. Huwa ilikuwa imesababishwa na nini, Venus?
Nafikiri tu ya kwamba tuelewe tu ya kwamba mpira wa hapa nyumbani bila ulinzi hakuna mpira. Maana fainali ile tulikwenda kuiona ya watoto wadogo, lakini ubovu wa bahati kuwepo na ulinzi pamoja na kwamba palikuwepo na mapungufu madogo madogo. Sasa baada ya ile mapungufu madogo madogo, baadhi ya mashabiki walishindwa kujizuia. Baada ya kushindwa kujizuia, ndio ikaonekana kwamba production zikawa zimeanza. Lakini niseme tu kwamba pangi kuwepo na ulinzi, nafikiri zile production zisingekuwepo.
Okay, sasa unaweza kuwashauri nini hizi timu zingine ambazo bado zikingali kwenye ligi zinaendelea? Unaweza kuwashauri nini hizi timu ambazo zinaendelea kwa sasa kwenye hii hatua ambayo inaendelea, mnaweza mkawashauri nini kuhusiana na hizi vurugu ambazo huwa zinatokea?
Kwanza anatakiwa wazifahamu kwanza sheria za soka. Pili, wafahamu kwamba kila ligi ina taratibu zake, kwa sababu kwamba taratibu za ligi hii zipo wazi, lakini wazizingatie. Na pia mashabiki pia wawe ridhaa kukubali matokeo ambayo yanatokea uwanjani.
Sawa sawa. Okay, Venus, wewe ushafuatilia sana kuanzia ligi ilipoanza na hapa ambapo imefikia sasa. Ni timu gani unaipa matumaini ambayo itakuja kubeba kombe la watoto wadogo cup?
Mimi timu ambayo kwanza naenda kuipa matumaini ni timu ya Jeshi Bilombe pamoja na R1. Maana utakumbuka ya kwamba tusimweke Hodari pembeni sana, maana Hodari na yeye yuko karibu na wao. Ina maana katika miongoni hizi timu tatu lazima timu mbili zitakwenda kufika fainali. Maana utakumbuka tu ya kwamba pamoja na kwamba SD wanajaribu kujikankamua, lakini utakumbuka tu ya kwamba mtoto mdogo hawezi akajaa sufuria mamake hayuko chini. Ndio kwa maana nasema kwamba miongoni hizi timu tatu lazima kuna mbili ambazo zitakwenda kuibuka fainali.
Okay. Cha mwisho kumalizia kuhusiana na kile ambacho kilisemekana mtandaoni, kuna picha ya kiongozi wa michezo ilisambaa sana kusema kwamba rushwa imezidi. Vipi wewe unaizungumziaje? Kwa sababu wewe ni mchambuzi sana wa soka na pia unapenda kufuatilia kile ambacho kinachoendelea.
Ni kutokana na kauli na purukushani ambazo, yani maana kesi gisi zinavyotatuliwa, kwa sababu kwamba Kesi zinakuja zinaenda nizamu, nizamu ikitoa watu wanakata rufaa inaenda shirikisho pale. Shirikisho wanatoa watu wanakata rufaa wanaenda bodi. Ina maana tafsiri ya haraka haraka watu ndo wanatafsiri kwamba ni rushwa, kwa maana hafuati kanuni na taratibu. So kwamba hizo kauli hazina ushahidi, ni za mashabiki. Yes.
Okay, unaweza kuambia nini mashabiki wa timu zote ambazo zilishiriki na viongozi wa matimu na waandaaji wa ligi hii?
Mimi niseme tu kwamba kwanza mashabiki wakubaliane kwanza na matokeo uwanjani, maana siku zote tunasema matokeo ni matatu: sare, kufungwa na kufunga. Sasa endapo tu hautakubaliana na matokeo, ni kama vile tutakuwa bado hatujamtendea mpira haki, hatujatoa haki kwenye mpira. Lakini pia niseme kwamba kwa upande wa viongozi wa shirikisho ni vizuri tu wafate sheria. Wafate sheria, pamoja na kwamba baadhi ya mashabiki wanakwenda kuwapaka tope kwa kukula rushwa, lakini hainaga ushahidi, ni tope tu. Kwa kumalizia tu waandaaji wa ligi niseme tu ya kwamba nawatakia mafanikio mazuri. Wazidi kutuandalia ligi nyingine kama hii pamoja na mapungufu madogo madogo
ambayo yanayoendelea ndani.
Hiyo ni kweli.
Nikusii kitu kimoja msikilizaji na mtazamaji wa Mastaz TV, hapa tumeshamaliza kufanya mazungumzo yetu na wenzangu waandishi wa habari ambao wanatoka kwenye media ya Kasaco pale, na mimi mwenzenu natoka kwenye media ya Mastaz TV. Nikusii kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na comment na ile wa kwanza kupata habari zetu kutoka Mastaz TV.